Waziri wa Ujenzi endelea kuhimiza kwamba barabara ikamilike kwa wakati, lakini pia iwe na viwango, ambao ndio hasa zaidi ya habari kubwa kwa siku ya leo.
Lakini vile vile ni kwamba tu Dr. Magufuli si kwamba kasi ameianza sasa hivi, lakini ameianza toka alivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais kwa waziri wa ujenzi. Kwa hiyo na anavyohimiza kwamba barabara zijengwe kwa viwango ni sahihi kabisa.
Karibu tusomee haya.
Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli amekagua ujenzi wa barabara ya Kilwa na Mandela mjini Dar es Salaam na kutoa miezi 5 kwa kuanzia sasa kwa mkandarasi wa ujenzi wa kilomita 60 za Matandu hadi Somanga wakamilishe na kukabidhi barabara hiyo, huku akitangaza kuwa serikali haitaipokea barabara ya Kilwa iliyojengwa kuanzia eneo la bandari hadi Mbagala rangi 3 kwa kuwa imejengwa chini ya kiwango.
Waziri Magufuli ametoa kauli hizo kwa nyakati tofauti wakati wa ukaguzi wa barabara hizo na kuagiza washauri wasimamizi wa miradi wasiotekeleza wajibu wao kunyimwa kazi kwenye miradi mbalimbali ya serikali na pia kutoa onyo kwa watendaji wa wakala wa barabara nchini TANROADS kuwa endapo barabara iliyopo mkoani mwake haitokamilika kwa wakati, ajira zao zitafika kikomo. Mwandishi wetu Elisha Elia ambaye ameambatana na Waziri Magufuli kwenye ukaguzi huo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ndani ya siku 10 asipoanza kufanya hii kazi tunamfukuza.
Barabara maarufu kama Mtwara Corridor kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara ndiyo iliyokuwa ya kwanza kukaguliwa na Waziri John Magufuli, lengo ikiwa ni sehemu ya Somanga hadi Ndundu ambayo haijakamilika hadi sasa.
Kandarasi huyu amepewa tangu mwaka 2008, leo ni 2011. Alitakiwa hii barabara awe ameikabidhi mwezi wa kwanza 2011, leo ni mwezi wa 5, na urefu wa kilomita zilizowekwa za lami, kwa sababu Watanzania wanataka kuona rangi nyeusi, sio maudongo. Maudongo kila siku wanayaona, wamesema ni nusu.
Kila alipozungumza na watendaji wengine alionekana kutoelewa maelezo yoyote kwa sababu hayakumuingia akilini. Ndipo ukawa sawa meneja wa TANROADS mkoa wa Pwani Gabriel Mwikola na mshauri wa ujenzi huo Prosper Mwasioke kujibu maswali ya Waziri Magufuli kama wanaridhika na utendaji wa makandarasi wa kampuni ya Karafi and Sons.
Umechukua hatua gani kama consultant kuhakikisha kwamba Watanzania na Wananyamwage na watu wote wanaokwenda kusini wanaridhika na kampuni ambayo inafanya kazi kwa kulipwa fedha hizo za Watanzania?
Tumekuwa tukiwasiliana siku zote na mwajiri wetu TANROADS na kueleza masikitiko kuhusu hii kitu na kujaribu kwa kusaidiana na TANROADS kumsukuma kila wakati, lakini ni kweli kabisa maendeleo yamekuwa hayaridhishi.
Kila tunachoshauri kifanyike huwa hakifanyiki kama tunavyoshauri.
Kisha ikawa ni hatua ya jifunge mwenyewe, lini utamaliza kazi hiyo?
How many months au how many days should I extend to you?
Yes, just said that.
If the payment is there.
If the payment is there and the weather is as we see it,
Forget about the weather. You can do construction even during the rain season. Forget about the weather. I'm giving you another 5 months.
Na wakazi wa kijiji cha Nyamwage wilaya Rufiji mkoani Pwani na wakatoa kilio chao kilichosababishwa na ujenzi wa barabara ya Somanga Ndundu.
Kuna mifereji waliyeweka maeneo haya hapa Nyamwage yameshafika mahali walio hali duni, nyumba zao za udongo, hawana nyumba, wanalala nje.
Baada ya mkoa wa Pwani ikawa zamu ya mkandarasi aliyejenga barabara ya Mbagala mkoani Dar es Salaam, ambapo hakuamini kilichompata baada ya kazi yake kukataliwa.
Wangeanza mapema kutengeneza hata mashimo yasingekuwepo. Na ndio maana nimetoa siku 10. Nitarudi hapa na ninasema kwa kweli, asipoanza kufanya kazi hapa ajihesabu hatapata kazi Tanzania.
Mimi ni Elisha Elia, TBC